Ni kukaribisha sana mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena katika sehemu ya 4, simulizi Ndoa ya Mashaka. Katika sehemu ya 3 tuliona pale Diana alikuwa ametoka kuonana na yule bwana wake yule ambaye ni Baraka, lakini mwisho wa siku yakatokea kutokea na sasa alikuwa amerudi pale nyumbani kwa dada yake ambaye ni Amanda. Ila kama palikuwa hivi na mabishano baina ya Diana na Amanda, kwa sababu Amanda alikuwa akimzuia Diana asiingie pale ndani kwake. Ila mwisho wa siku tukamuona Diana akiwa ameinama pale kwa ajili ya kumuomba msamaha dada yake. Ila kwa bahati mbaya anampushi Amanda, kitu ambacho hata Diana mwenyewe hakujua nini ambacho kimesababisha. Basi karibu sana mpenzi msikilizaji kwa ajili ya kusikiliza sehemu hii ya 4. Nini kiliendelea hapo? Je, Amanda itakuwaje kwa upande wake? Na kwa nini Diana amefanya hivyo? Usisahau ninayekuletea simulizi hii naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari zangu za simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza ndio umeingia hapa kwenye channel ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza hapo neno subscribe. Bonyeza neno subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya huo unapata simulizi zetu kwa wakati. Basi karibu sana kwa ajili ya kusikiliza sehemu ya 4. Diana alibaki tu akiwa na shangaa, na kadri akizidi kumshika miguu ya dada yake ndivyo alivyozidi kulia kwa maumivu makali aliyokuwa akiyahisi. Ikabidi amwachie pale chini na moja kwa moja aliingia ndani ili kumletea dada yake maji. Alikuwa akihisi kwamba mtu akinywa maji basi kunaweza kumfanya ajihisi vizuri. Alipoingia pale ndani, aliingia jikoni, alichukua glasi ili aweze kuweka maji. Ila aligundua kwamba glasi ile ilikuwa ni chafu. Kwa hiyo aliamua kuiosha. Kisha akanawa mikono yake na kuweka maji katika glasi ile na kumpelekea dada yake. Lakini alishangaa baada ya kufika tu pale sebuleni. Alimkuta dada yake akiwa amerudishia mlango na yeye akiwa amekaa pale sebuleni. Basi akaamua kumuuliza dada yake, "Unajisikiaje?" "Najisikia vizuri na hakuna maumivu tena." Mungu wangu, hivi kilikuwa ni kitu gani kile? Maumivu ulikuwa ukiyasikiaje na yameishaje kwani? Aliuliza pale Diana kwa mshangao kidogo. Yaani wewe acha Diana, nilihisi kama mtu ananichoma choma miguu yangu. Yaani ulivyoinuka tu pale na kwenda ndani, nikaanza kidogo kujisikia vizuri na maumivu yamekatika ghafla, ndio maana nikafunga mlango na kuja kukaa hapa. Dada, pole sana. Asante, alijibu pale Amanda. Ila hawakuweza kuzungumza tena pale. Amanda kuendelea kumgombeza tena mdogo wake, kwani aliamua kwenda kulala tu kwa muda huo uliobaki. Basi kulipokucha, Diana aliamka na kuanza kumwandalia dada yake pale kifungua kinywa, ambapo alipomaliza alikwenda kumgongea dada yake, na Amanda aliamka kwa ajili ya kwenda kunywa chai pale iliyoandaliwa na mdogo wake. Yaani sehemu ambayo Amanda alikuwa akimpenda mdogo wake, ni sehemu ya kujituma kwake. Yaani Diana alikuwa akijituma sana, anaamka mapema, anaweza kaandaa pale matumizi yote nyumbani, yani shughuli za siku nzima. Lakini sasa kwenye masuala mengine hasa ya kumpenda Baraka, kidogo Diana alikuwa akimuumiza sana dada yake. Yaani dada yake alikuwa akimchukia sana Diana kwenye swala hilo. Sasa wakati wanakunywa chai pale ndipo aliamua kumuuliza vizuri kwa nini jana yake aliondoka pasipo kuaga. Diana wala kumficha dada yake, alimweleza kila kitu kwamba alipigiwa simu na Baraka kuwa wakaonane, ila alijua kwamba akimwaga dada yake lazima atamkatalia tu, ila yeye hakujua kama atakawia kurudi namna ile. Basi dada yake akaanza kumsema kwanza, kabla hata Diana hajamaliza kumweleza alikuwa amekutana na mtu gani njiani. Hivi wewe Diana, hivi kwa nini huwa ufikirii Unaondoka na kurudishia mlango? Hivi kwa mfano mimi ningeingiliwa na majambazi hapa?
Alizungumza pale Amanda kwa hasira kidogo. Yaani dada, mimi sikufikiria kabisa kuhusu hilo na mawazo yangu hayakuwa huko kwa muda huo. Yalikuwa ni kwa Baraka tu. Ila wewe Diana, mdogo wangu Diana, hauna akili kabisa. Mara ngapi nakwambia kwamba huyo Baraka hakufai? Hadi siku aje kukutoa roho ndio uniamini kwamba Baraka huyo ni hakufai kabisa. Alizungumza pale Amanda kwa hasira. Hapana dada, kupenda ndo kunanifanya mimi niwe hivi, sio mimi huyu. Huko sio kupenda mdogo wangu, huo ni ujinga na ugonjwa wa akili. Yaani mtu anakufanyia ujinga mwanzo mwisho, ila bado sijui unakazana kwamba unampenda. Huo si uchizi huo mdogo wangu. Dada, nilikuwa naamini kuwa hata yeye ananipenda. Mimi naamini kwamba Baraka na yeye ananipenda. Diana, aya, umeshajua kwamba akupendi. Mipango yako ikoje? Akupendi Baraka. Aya, umepanga nini? Dada. Dada nini? Unaguna nini? Niambie mipango yako ikoje? Umeshagundua kwamba Baraka hakupendi. Niambie mipango yako. Aliuliza pale Amanda. Lakini simu yake ghafla ikaanza kuita. Akapokea simu ile maana aliona kwamba alikuwa ni Peter ndio alikuwa akimpigia simu ile. Alipopokea tu simu ile, kabla hata ya salamu alishangaa Peter akianza kufoka. Amanda, kwa nini hujamfukuza mdogo wako hapo nyumbani kwangu? Jamani Peter, ningemfukuza vipi usiku ule? Ningemfukuzaje mdogo wangu jamani? Amanda, tulikubaliana vipi kwani? Mimi na wewe tulikubaliana vipi? Aliuliza Peter kwa ukali kidogo. Ni kweli, ila sikuweza maana nilipatwa na matatizo, ndio maana nikamruhusu alale. Amanda, hayo matatizo ni ya kujitakia, maana hata huyo mdogo wako naye anatafutaga matatizo mwenyewe. Sitaki uingie matatizoni. Naomba umuondoe huyo mdogo wako hapo. Peter alisema pasipokuwa na masiara yoyote yale. Sawa, nimekuelewa, ataondoka tu. Basi baada ya Amanda kusema hivyo, alikata simu ile. Amanda alimwangalia mdogo wake, ambapo Diana aliamua kumuuliza dada yake kuwa tatizo lilikuwa ni kitu gani. Basi Amanda akaanza kumweleza pale mdogo wake kuhusu shemeji yake alivyopiga simu ile usiku na muda ule ambapo alipokuwa amempigia. Huyo shemeji naye mbona ananitisha sasa? Yaani anijui na hajawahi kuishi na mimi. Sasa habari ya kutokuhitaji niwe karibu na dada yangu inaanzia wapi? Aliuliza pale Diana. Hata sielewi Diana. Yaani mimi mwenyewe simuelewi kabisa. Na anajuaje kwamba mimi nipo hapa? Swala la kujua kwamba upo hapa aliniuliza na sijaweza kumficha. Ila dada, mimi nahisi kuwa kuna kitu hakipo sawa hapa, Diana alisema, na kitu ambacho kilimshtua sana Amanda. Kitu gani? Dada, kwanza ule ujumbe wa ndoa ya mashaka ulimuonyesha? Hapana, sijamuonyesha, alisema Amanda kwamba alikuwa hajamuonyesha mume wake kuhusu ule ujumbe. Basi Diana akaanza kumweleza dada yake jinsi alivyokuwa amekutana na yule dada usiku wake na jinsi alivyokuwa amemshika mkono wake na kukuta kwamba mikono yake ilikuwa ni ya baridi kupita maelezo. Mbona naanza kupatwa na mashaka na huyo mwanamke pia? Diana, unajua unanitisha. Dada, naomba nikwambie tu ukweli. Hapa ni ushirikina tu unahusika. Yaani sisi kama yule mwanamke ni mtu wa kawaida dada yangu. Hapana, yule sio mtu wa kawaida. Sasa Diana, tunafanyaje mdogo wangu?
Aliuliza pale Amanda. Hebu mpigie simu rafiki yako Aisha, alafu mueleze kila kitu. Mimi nina hakika kabisa kwamba kuna jambo anaweza katushauri, alisema Diana. Nimweleze kuhusu wewe kufukuzwa hapa na mme wangu au inakuwaje? Hapana, ila mueleze kuhusu huyo mwanamke. Basi muda ule ule baada ya kusema vile Diana, Amanda alichukua simu yake na kumpigia simu rafiki yake ambaye ni Aisha. Ila simu ile haikupokelewa na ilionyesha kwamba Aisha yuko mbali kabisa na simu yake. Mchana wa siku hiyo Amanda alipigwa tena simu na mume wake ambaye ni Peter. Alipopokea ujumbe ulikuwa ni ule ule kwamba amfukuze mdogo wake pale nyumbani. Ndipo Amanda alipoamua kumweleza kwamba yeye alikuwa ni mjamzito, maana alikuwa akimsubiri kwamba arudi ndipo amwambie kama habari ya kushtukiza vile ni surprise. Ila kwa vile mume wake alikazana tu kwamba amfukuze Diana, akaamua kumwambia ukweli. Mume wangu, nimemwita hapa Diana nikae naye, maana mimi hapa ni mjamzito, alizungumza pale Amanda. Oh, wow. Hiyo ni habari njema sana kwangu kuliko habari nyingine zozote zile. Nakupenda sana mke wangu, Peter alisema na alionyesha kwamba alikuwa amefurahia sana habari ile. Nakupenda pia. Yaani mdogo wangu yupo hapa kwa ajili ya kunisaidia kazi ndogo ndogo, maana mimba ikiwa changa inasumbua sana mme wangu. Sawa, nimekubali, ila naomba jitahidi kesho asubuhi mdogo wako aondoke, maana jioni nitarudi na sitopenda nimkute hapo, alizungumza pale Peter kwamba akimaanisha kwamba kesho yake alikuwa akirejea pale nyumbani kwake. Wow, mume wangu kweli unarudi? Ndio, bora niache kazi ile nije nikuone mke wangu. Ujue tu furaha yangu juu ya mimba ambayo umeibeba. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Amanda alijihisi raha sana kusikia maneno yale kutokea kwa mume wake. Baada ya simu kukatika, alimuita tu mdogo wake na kumtaka jioni ya siku hiyo aelekee sokoni kumnunulia baadhi ya vitu ili kesho yake aondoke na kumwacha kimsubiri mmewe. Ila dada, kwa nini mmeo hataki kuniona hapa nikiishi na wewe? Diana, mimi sijui kwa nini, ila akirudi nitamuuliza na kukwambia mdogo wangu. Jitahidi kesho uondoke, nitakupatia shilingi 20,000, umesikia? Alizungumza pale Amanda. Hilo swala kidogo lilimfanya Diana tabasamu kwa sababu alikuwa akipenda sana pesa. Hakuwa na wa kumpa pesa hiyo. Sawa dada, kwa hiyo jioni ndio nikatafute? Ndio. Jioni ya leo ukatafute mboga na vitu vingine ili kesho niwe na vya kupika, umesikia? Alizungumza vile Amanda. Basi Diana alikubaliana pale na dada yake. Jioni ilipofika, Diana aliagizwa na dada yake sokoni kama ambavyo alipanga. Basi aliondoka na kwenda kwenye soko na kuanza kununua vitu ambavyo dada yake alikuwa amemwagiza. Ila alipigwa simu na kuangalia mpigaji alikuwa ni Baraka. Ingawa Baraka alikuwa amemkera sana Diana, ila hakuacha kupokea simu ile ili kumsikia alikuwa na kitu gani cha kumwambia. Uko wapi mpenzi wangu? Aliuliza Baraka baada ya simu ile kupokelewa. Bado nipo kwa dada. Ah, Diana, nina shida na wewe mara moja. Hapana Baraka, wewe shida yako na mimi ni hela tu, hakuna kingine. Hapana, sipo tayari kwa kweli. Diana, sio hela, kuna jambo la muhimu nahitaji kutokea kwako. Jambo gani hilo Baraka? Oh, naomba tuonane basi. Hapana, ngoja ninunue mahitaji ya dada kwanza, sitaki kufanya makosa tena, alisema Diana. Na Diana alikuwa akionyesha kabisa kwamba hakuwa tayari kwenda kukutana pale na Baraka. Na si unajua tena, Baraka alikuwa ni mwanaume ambaye kivuruge, mwanaume ambaye alikuwa anapenda sana mambo ya umario, mwanaume ambaye Hakuwa akimjali sana Diana, yeye alikuwa akijali pesa tu. Ya. Kwa hiyo Diana kidogo alitaka kuonyesha msimamo wake. Diana, unanikatalia mpenzi wangu. Unanikatalia kabisa kwamba hutaki kuonana na mimi. Baraka, ulivyofanya jana ukuona kama ni ukatili ule kwangu, ila kwa upande wangu ndio nahisi ni ukatili. Hapana ise, siwezi kabisa kuonana na wewe. Alizungumza vile Diana na kisha akakata simu yake. Kwa mara ya kwanza kabisa Diana alionyesha ujasiri wa kutokuzungumza na Baraka. Hakutaka kabisa kuendeshwa na Baraka, maana kwa kipindi kingine angeacha kila kitu na kwenda kumsikiliza. Basi akanunua yale mahitaji yake pale, na alipomaliza alianza safari ya kurejea nyumbani kwa dada yake. Ila pia leo Diana alikutana na kitu cha ajabu sana. Alimwona tena yule mwanamke akiwa mbele yake. Yule mwanamke ambaye muda mwingi yeye alikuwa akilia, yule mwanamke ambaye alitoa ule ujumbe wa ndoa ya mashaka, ama mimi naweza nikasema kwamba namuita Kigagura, Kigagura, mwanamke mmoja katili sana wa kutisha huyo. Ukikutana naye wewe hapo mpenzi msikilizaji ambaye unasikiliza, hasa wewe mdada yule amekutokea kama mara tatu hivi. Oh, usipokimbia mbio sijui itakuwaje. Basi Diana anakutana tena na yule mwanamke Kigagura yule, mwanamke wa kutisha yule. Diana basi akamshtua yule mwanamke kwa kumuita, "We mama wa kulia wewe. Mama wa kulia." Alizungumza vile Diana. Yeye alikuwa akimuita yule mwanamke mama wa kulia kwa sababu muda mwingi alikuwa akimuona machozi akiwa yanamtoka, macho mekundu kama amekula shisha sijui za wapi. Kisha Diana akamsalimia, ila leo Diana akumpa mkono yule mwanamke. Ingawa alinyoosha mkono ili amsalimie, ila Diana yeye hakuonyesha kabisa mkono wake. Yule mama akaamua kumuuliza Diana, "Kwa nini hutaki kunisalimia?" Aliuliza yule mama, na alikuwa akimwangalia Diana kwa macho yake ambayo kidogo yalikuwa kama anatisha fulani hivi. Yaani hakuwa kama mtu wa kawaida, alikuwa ni kama mtu sijui kamzimu hivi, sijui yani kakigagura, mimi nakata kakigagura. "Ah, we siwezi kupa mikono yangu. Mikono yako ni ya baridi kama marehemu. Unadhani mimi siogopi? Mimi ni muoga pia." Alizungumza Diana na alikuwa akionyesha wasiwasi. "Unaogopa matukio ya ajabu eh?" Yule mama alimuuliza tena Diana. Hakuna mtu ambaye haogopi matukio ya ajabu. Hakuna mtu asiogopa matukio ya ajabu. Oh. Basi usimuache dada yako peke yake. Kama unaogopa matukio ya ajabu, basi usije ukamuacha dada yako peke yake. Nimezungumza hivyo mara ya pili, alisema yule mwanamke na kumfanya Diana ashtuke kidogo. Kivipi unamaanisha? Mbona sikuelewi? Lakini kabla ya kutolewa jibu, yule mwanamke ambaye ni Kigagura yule, mwanamke wa kutisha, mwanamke wa kulia muda wote, aliondoka pale. Na Diana alibaki tu akimwangalia mwanamke yule. Alitamani sana kujua yule mwanamke kwanza ni nani? Mbona hakuwa kama binadamu wa kawaida? Ila kwa nini pia anaonekana kumvizia mara kwa mara? Yani kwa nini kila siku anakutana naye? Basi Diana akajikuta akijisemea peke yake, safari ijayo itabidi nimfuatilie huyu mwanamke hadi nijue anapoishi. Mbona ni mwanamke wa ajabu huyu? Ngoja niondoke mie, alijisemea Diana pale na kuondoka zake kuelekea pale nyumbani kwa dada yake. Amanda naye alikuwa nyumbani kwake, ila kuna jambo alilifikiri ambalo aliambiwa na mdogo wake na kuamua tena kumpigia simu rafiki yake Aisha. Aisha, rafiki yangu, naomba unisaidie kitu. Ehe, jambo gani hilo? Sidhani kama ni vyema tukiliongelea hapa kwenye simu. Oh, sasa unatakaje? Kesho nitakuja basi kwako hapo tuliongee vizuri tukionana, alisema Aisha. Itakuwa ni vizuri pia kama ukija hapa mapema. Sawa, wala usijali, hakuna tatizo.
Basi waliongea pale Aisha pamoja na Amanda, na alimwambia kwamba aende pale mapema awahi kuondoka ili mume wake akirudi pale asimkute mtu yoyote pale. Basi alikata simu ile na kumsubiria pale mdogo wake arudi nyumbani. Na baada ya muda kidogo Diana alirejea pale na kumkuta dada yake akiwa ametulia ndani. Ila Diana alipoingia tu Amanda alimuuliza, "Mbona umechelewa?" Dada, mbona hata sijachelewa sana. Mimi nikajua umepitia kwa lile taira lako lile Baraka. Dada, siwezi kufanya hivyo bwana, alisema Diana na kucheka kidogo. Nitajuaje mimi? Maana mapenzi hayakataliwi. Ushapoteza hela kibao kwa huyo mjinga wako, na laki yangu naitaka. Yaani ukionana naye tu mwambie hivyo kwamba Amanda anataka pesa yake. Umesikia? Sawa dada, usijali kuhusu hilo. Hiyo hela atalipa tu, maana anadai kwamba amepata kazi. Diana, hebu acha kuwa duanzi. Apate kazi alafu aje kukuomba hela tena wewe. Hivyo una akili kweli Diana? Ila dada, maisha ni kusaidiana. Hatukatai kwamba maisha ni kusaidiana, ila angalia kuwa unasaidiana kwa mantiki ipi. Hebu nisikilize. Paulo hakuwa na kazi, ila hajawahi kuniomba hela. Kwanza ataniombaje na anajua kabisa kwamba mimi hapa sina kazi? Paulo hakutamani niingie kwenye vishawishi, ndio maana akatafuta kazi na kuanza hiyo ya ukondakta, na alikuwa akinihudumia hivyo hivyo. Sema tu nikapata mtu wa kunioa. Ila Paulo hakuwa mwanaume mbaya, alikuwa ni mwanaume mwema, na akija kuoa hapo baadaye mwanamke wake atakuwa amefaidika pia. Yaani atakuwa amepata mwanaume ambaye anaijua kujali, sio kama Baraka wako. Sasa dada, kwa nini usingemvumilia Paulo? Kwa nini lakini? Diana alimuuliza pale dada yake. Ebu na wewe acha kuongea kama unatapika. Hivi ulisahau maneno ya mama nyumbani kuwa amechoka kuchangia harusi za watu, alafu watoto wake hatuolewi, eh? Tunahangaika tu na makondakta. Usijifanye ukuelewa kama mlengo alikuwa ni mimi. Ndio maana nilivyompata Peter sikutaka kabisa kulaza damu. Nilimkubali haraka haraka, kwani alionyesha malengo ya kutaka kunioa, na mimi nahitaji kuolewa, ndio furaha yangu ilikuwa. Alisema Amanda, na alikuwa akimwangalia pale mdogo wake. Sawa dada. Nakumbuka vizuri kabisa alivyokuwa akisema mama, na kwako yameisha. Yaani mimi pia nyumbani ni wimbo huo huo. Ndio maana natamani Baraka nioe. Yaani dada, na mimi natamani niishi kwa amani kama wewe. Diana, sasa ukiolewa na Baraka utaishi kwa amani? Aliyekudanganya ni nani? Eh? Ukiolewa na Baraka jua kazi unayo, tena ni ya ziada. Kwanza yule ni mjinga, atakuachia mahali ujitolee mwenyewe. Kodi ya chumba sijui nyumba utalipa wewe. Na kwa kifupi, Baraka sio mwanaume wa kuishi naye. Umenisikia mdogo wangu? Usiwe na mawazo kabisa na Baraka, alizungumza Amanda. Na kiukweli Amanda alikuwa akimuasa mdogo wake Diana. Yaani Diana mpaka anakera kwa sababu japokuwa sio kwamba kwa Diana peke yake, haya maisha yanawakuta watu wengi, hasa mwanamke anapokuwa ameingia kwenye penzi zito na mtu ambaye yeye hajali chochote kuhusu mwanamke huyo. Laiti kama Diana angekuwa amepata mwanaume ambaye ni gentleman na anampenda na yeye anampenda pia, asingekuwa anafanya kama vile ambavyo anavyofanya Baraka. Yaani Baraka alikuwa akimtumia tu Diana kwa sababu ya kujinufaisha yeye mwenyewe. Basi walijadiliana pale mambo mengi kati ya Amanda pamoja na Diana, na ikiwemo kuhusu kuongea na Aisha na kukubaliana naye kwamba kesho Aisha atakuja pale nyumbani kwa ajili ya kuzungumza naye. Basi waliandaa pale chakula cha usiku, walikula na mwisho wa siku walienda kulala. Sasa wakati Amanda amelala, akaanza kujiwa na matukio yote ya ndoa yake toka pale alipoletewa karatasi la ujumbe wa ndoa ya mashaka. Ila kwenye ndoto aliona kama akiongea na yule mwanamke, yule mwanamke ambaye Alikuwa amepeleka ujumbe wa ndoa ya mashaka na kujitambulisha kwamba yeye anaitwa Rehema, huyo mwanamke ambaye Diana alitoka kuonana naye siku hiyo, na yule mwanamke ambaye mwenye mikono ya baridi ndio Amanda alikuwa akiota kwamba alikuwa akizungumza naye kwa usiku huo. Unaitwa nani wewe? Amanda alimuuliza mwanamke yule. Naitwa Rehema. Sawa, unaitwa Rehema. Una shida gani na mimi? Kwa nini kwenye harusi yangu unitumie ujumbe wa ndoa ya mashaka? Amanda alimuuliza mwanamke yule. Sikia Amanda, unifahamu ila mimi nakufahamu japo kwa udogo tu. Sema kuna vitu nakuhurumia sana Amanda. Nakuhurumia na wewe ulijui hilo. We, vitu gani hivyo bibi ambavyo unanihurumia mimi? Amanda, unaniona mimi kama mzee, ila mimi sio mzee unavyofikiria. Ila ipo siku utakuja kujua kwamba mimi sio mzee. Wewe, mimi nahitaji kujua sasa. Naomba niambie ni vitu gani hivyo ambavyo unanihurumia? Alisema Amanda. Kama unahitaji kujua, basi achana na huyo mme wako. Achana naye. Hapana. Hapana. Ndoa yangu mimi bado ni changa. Niachane na mme wangu kweli? Hey, kwa lipi ambalo amenikosea? Amanda, amka. Amka. Kiukweli mpenzi msikilizaji, ilikuwa ni ndoto ya kutisha na Amanda akashtuka, maana ile sauti ya kuamrishwa kwamba amke ilikuwa kama inazungumzia pembeni yake. Alipoamka alikaa pale kitandani na kujiuliza kuhusu ndoto ile ambayo aliyokuwa ameiota. Ila alihisi kama kukosa usingizi tena kwa sababu ile ndoto ilikuwa imemtisha sana. Aliamua kutoka pale na kwenda kukaa sebuleni mara moja. Ila alipokuwa amekaa pale sebuleni tu, Dana naye alitoka pale chumbani kwake na kumfuata dada yake pale alipokuwa amekaa. Kisha akamuuliza, umejuaje kama nimetoka nipo hapa sebuleni? Amanda alimuuliza pale mdogo wake. Nimesikia mlango wa chumbani kwako ukilia. Oh, kumbe ulikuwa macho, haujalala tu. Dada, mimi usingizi hata kuja hujaja kabisa. Kwa nini? Aliuliza pale Amanda, kwa sababu alihisi labda mdogo wake naye kuna jambo lilikuwa limemtokea kama yeye. Mapenzi dada, yaani moyo unaniuma, najihisi maumivu sana moyoni mwangu, wala sina raha. Tatizo ni nini Diana? Nimempigia simu Baraka, imeita we kama mara mbili hivi, haijapokelewa, ile ikakatwa. Nimempigia tena, ikapokea sauti ya kike, kisha simu ikakatwa na haipatikani tena. Yaani tangia muda huo sina raha kabisa, hadi tumbo limeanza kuniuma. Sina raha mimi. Sijui kwa nini mapenzi yananifanyia hivi jamani. Alalamika pale Diana, na mapenzi kweli alikuwa akimtesa. Pole mdogo wangu, ila mapenzi umeyaendekeza, ndio maana nakutesa. Sema na mimi kwa mara ya kwanza leo nimeshtuka na kukosa kabisa usingizi. Alizungumza pale Amanda na alikuwa akimwangalia pale mdogo wake. Kwa nini dada? Dana alimuuliza dada yake, na Amanda alianza kumweleza mdogo wake kuhusu ndoto ambayo aliyokuwa ameiota na jinsi alivyoshtuka katika ndoto ile. Sasa ananiambia nimwache mme wangu kweli jamani? Ndoa haina hata miezi. Hey, huyu ni mwanamke wa namna gani? Dada, usipaniki bure. Unajua ndoto ni nini? Aliuliza pale Diana. Ndoto ni nini kwani? Sikia dada, ndoto ni mawazo yako, yani kile unachokiwaza ndio mwisho wa siku kinakuja katika mtindo wa ndoto. Umenisikia dada yangu? Diana jamani, Sasa mimi nimewaza muda gani kuhusu yule mwanamke? Dada, mara zote hata hapa nyumbani tunamuongelea huyu mwanamke wa maajabu. Na tukamuita kabisa kwamba ni mshirikina. Muda wote tunaongelea ujumbe aliouacha wa ndoa ya mashaka. Lazima ujumbe huo unatembea katika kichwa chako na kufanya ufikirie mambo mengi sana kuhusu yeye. Umeota hivyo kuwa akakwambia uachane na mume wako, sababu tayari tumeshamwekea uoga kwenye ule ujumbe wa ndoa ya mashaka. Ila mimi nahisi cha muhimu ni kumweleza shemeji ukweli, maana hakuna namna dada. Alizungumza pale Diana. Sawa, nakubaliana na wewe kuwa huenda mawazo, ila kiukweli siwezi tena kwenda kulala, maana kichwa changu kimejawa na mawazo sana, nashindwa kabisa kupata usingizi. Hakuna tatizo dada, tusaidiane hapa hapa kwa sababu wote tumekosa usingizi. Wewe unaumizwa na ndoto yako na mimi naumizwa na mapenzi kuhusu Baraka. Tulale hapa hapa sebuleni. Mjinga sana wewe. Na kwa ujinga wako huo huo Baraka atakuja na bado atakuomba msamaha na utamsamehe. Yaani we Diana wewe, Diana wewe. Unanikera ungejua. Dada, mimi nampenda sana Baraka. Sasa ndo kupenda gani huko? Huo ni ujinga, sio mapenzi. Mwenzako hakupendi. Hivi nikwambie mara ngapi kwamba Baraka hakupendi? Jamani dada, usiseme hivyo basi. Hakuna cha jamani. Hebu fikiria, ni mwaka wa 6 huu. Angekuwa nakupenda, huyu sangesha kuoa. Una muda gani katika mapenzi naye? Aliuliza pale Amanda. Anasema hadi ajipange kimaisha, atanioa tu. Atajipanga lini? Na kila kitu nakutegemea wewe. Hivi wewe ushtuki Diana? Sasa dada, nifanyeje? Hebu nishauri. Hujui cha kufanya? Hujui cha kufanya Diana? Achana na huyo Baraka, sio muoaji. Mbona unielewi? Kila siku niimbe wimbo huo huo. Jamani dada, Baraka aliniahidi kwamba atanioa tu. Mimi nampenda. Sasa basi nisikilize. Ukikutana tena na huyo Baraka, msikie, usimsamehe, ila mwambie jambo moja tu, kuwa akitaka umsamehe afanye taratibu za ndoa, yani aje nyumbani kujitambulisha rasmi na ikiwezekana alipe mahari. Ila najua hawezi chochote yule. Yule sio muoaji yule. Hakuna muoaji pale Diana mdogo wangu. Jamani dada, ndo nini hivyo kusema? Hakuna cha jamani, eh? Huo ndio kweli mdogo wangu. Huo ndio kweli ambao nakueleza. Sawa dada, basi mimi nimekuelewa, nitafanya hivyo. Ila na hakika Baraka atakubali tu kuja nyumbani kujitambulisha. Aya, tutaona. Tutaona na huyo Baraka wako. Basi Diana akaamua kuanzisha pale mada nyingine ili wasiendelee kuzungumzia mada ya Baraka, kwa sababu hawakuweza kabisa kulala kwa muda huo. Asubuhi ya siku hiyo Amanda aliamka na kumtaka mdogo wake ajiandae kwa ajili ya kuondoka. Hapana dada, mimi nitaondoka ule muda ambapo rafiki yako atakuwa anaondoka, alizungumza pale Diana, na hakuwa tayari kabisa kuondoka muda huo. Jamani, wewe ni mbishi sana, ila sawa, hakuna tatizo. Basi Diana akaendelea pana mambo mengine mbalimbali kwa muda ule. Wakati muda unakwenda, Amanda akapigwa simu tena na mume wake. Amanda, huyo mdogo wako ameshaondoka? Aliuliza pale bwana Peter. Mwamba mwenyewe. Ataondoka mchana mme wangu. Bado yupo. Amanda, hivi kwa nini hutaki kunielewa? Nimekwambia kwamba mdogo wako aondoke asubuhi hii. Alafu bado unabaki tu, sijabaki hapo nyumbani kwangu. Naomba aondoke asubuhi hii. Sitaki kabisa kumuona hapo nyumbani kwangu. Peter alisema kwa ukali sana. Sawa mme wangu, nimekuelewa.
Sio unaitikia tu alafu utekelezi. Naomba umwambie kwamba aondoke muda huu. Sawa mme wangu, nitatekeleza kwenye hilo. Basi baada ya mazungumzo yale simu ilikatwa na Amanda alimpatia mdogo wake pale shilingi 20,000 na kumuomba kwamba aondoke pale nyumbani. Hakutaka tena Diana amsubirie Aisha mahali hapo. Alimtaka tuondoke zake. Basi Diana akamsaidia dada yake kazi mbalimbali na kisha akaondoka zake. Ila kiukweli yeye mwenyewe hakujua ni kwa nini shemeji yake hakutaka kabisa awe hapo nyumbani kwake. Basi mchana wa siku hiyo alifika pale Aisha akiwa ameongozana na Ana, yani marafiki wakubwa kabisa wa Amanda. Wow, bora mmekuja wote wawili. Walisalimiana pale na Amanda hakutaka kabisa kupoteza muda, kwani muda ule alianza kuwaeleza kuhusu mwanamke ambaye alikuwa akilia muda wote kwenye harusi yake na ujumbe ambao alikuwa amemwachia. Mambo ya kishirikina hayo ujue. Yani ni ushirikina kabisa. Kwa hiyo Diana alimuona mwanzo mpaka mwisho. Ndiyo, alimuona. Ndio maana asema yule mdogo wako anaga akili. Hebu fikiria sisi ndio tungemuona ingekuwaje? Yaani watu washangilie kwenye sherehe alafu yeye aliye. Si uchuro huo? Ha? Jamani, yani tungekuwepo tungemkomesha. Ila akijaribika kitu, akijaribika jambo lolote lile. Vipi Diana, amebahatika kupafahamu anapoishi huyo mwanamke? Aliuliza pale Aisha. Apafahamu wapi? Afahamu chochote kuhusu yule mwanamke? Yani yule ni mweu tu. Amanda alizungumza. Ila huyo mwanamke yeye anajifanya najua Anatujua sisi vizuri. Tutakomeshana naye tu. Amanda, najua unatuaminia rafiki zako, ndio maana umetuambia. Sasa tupe siku tatu mambo yetu yakae sawa, tutajaribu kuchunguza vizuri. Huyo mwanamke atanyooka tu. Yaani ndoa za watu anataka kuingilia. Ha? Yanamhusu nini? Ah! Shenzi kabisa huyo mwanamke. Ndio hapo sasa. Ndoa ya mashaka, ndoa ya mashaka. Akwende zake huko. Ndoa ya mashaka anaijua yeye. Na tutamkomesha mjinga huyo. Alizungumza Ana, rafiki yake mkubwa kabisa na Amanda. Hawamjui huyo mwanamke ni nani. Wewe, he. Huyo mwanamke mikono yake kama freezer. Gusa freezer. Diana mwenyewe na ubabe babe wake kidogo, lakini anamuogopa huyo mwanamke huyo. Macho muda wote yanalia mekundu. Hatari. Yaani na utu uzima wake tutamkomesha. Lazima tumkomeshe. Ana pamoja na Aisha walionekana kwamba wapo tayari kumsaidia rafiki yao ambaye ni Amanda. Basi wakapanga naye pale mambo mbalimbali hadi muda walipoaga na kuondoka. Siku hiyo Aisha pamoja na Ana wakiwa njiani walimuona tena Paulo, na alikuwa ameongozana na mama yake. Walihisi kwamba huenda mama yake Paulo alikuwa ni mgonjwa, maana walionekana kama ametoka hospitali hivi, ila Paulo ndo alionekana kunyong'onyea pale. Ilibidi wasalimiane naye na kujua tatizo lilikuwa ni kitu gani. Vipi Paulo? Alisalimia pale Aisha, lakini mama yake ndiye aliweza kujibu. Yaani huyu bora nyie ndo mje nyumbani mumpe ushauri. Yaani mgonjwa na leo ndio nimemkokota kumpeleka hospitali, maana alikuwa anagoma. Sijui kupenda gani huku. Yaani mpaka anasema bora afe. Sijui mwanangu amerogwa na kitu gani. Alizungumza pale mama yake na Paulo. Na Aisha pamoja na Ana waliangaliana pale kwa mshangao. Kisha Ana akamwambia pale, yaani mpaka karne hii kumbe kuna wanaume wenye mawazo kama hayo yako Paulo. Hivi mapenzi ya siku hizi yalivyo, eh? Unawaza bora kufa kwa sababu ya kumkosa mtu. Paulo, hebu toa fikra hizo. Aisha naye akaamua kudakia. Wewe ni konda, Ila hujui kama mapenzi ni kama kiti cha daladala. Akishuka huyu, anapanda mwingine na kukaa. Sasa wewe kashuka Amanda, inabidi upate abiria mwingine tu. Hebu acha ujinga na wewe. Amanda ni mke wa mtu. Kwenye akili yako mtoe kabisa Amanda. Hapaswi kuwa na wewe kwa sababu tayari ameshakuwa mke wa mtu. Alizungumza Aisha, na kiukweli walikuwa wakimpa ushauri mzuri kabisa pale Paulo. Nyie mnaongea tu, ila mjui kuwa mimi na Amanda tulipanga vitu gani. Alizungumza pale Paulo kwa unyonge sana. Hebu tutolee balaa lako huko. Upange nini na Amanda? Amanda ni mamako mzazi yule. Unaacha kupanga vitu vya maana na mama yako, unakazana sijui ulipanga vitu gani sijui na Amanda. Basi mwenzako amesha kusahau na kuamua kuolewa. Kwa hiyo wewe endelea na maisha yako Paulo. Mbona unakazania vitu ambavyo havipo? Yaani Aisha, unaongea kama vile Amanda sio rafiki yako. Ndiyo, Amanda ni rafiki yangu. Sasa unataka nikwambie kuwa uendelee kumng'ang'ania Amanda? Unafikiri utampata? Jifunze kuheshimu haki za watu. Hebu acha ujinga wa kuumwa sababu ya mapenzi. Hayo mambo yalikuwa zamani, sio karne hii. Uache kuumwa kwa sababu ya kutafuta pesa, unaumwa sababu ya mapenzi. Hey, yaani unakichaa sana wewe. Alizungumza pale Aisha, kisha akamwangalia mama yake na Paulo na kumwambia, Mama, pole sana. Yaani mitoto kama hii unatamani tu wakati wako wadogo ungebadilishana hata na mbuzi unywe hata supu. He? Kwa heri mama yangu, mimi naondoka. Yaani ni mijitu mingine na kera hii. Alizungumza vile Aisha, kisha yeye na Ana wakaondoka zao. Alafu Paulo pamoja na mama yake nao wakaondoka zao. Ila yale maneno kidogo yalikuwa kama yamemuingia Paulo kwenye kichwa chake. Basi ilikuwa katika mida ya jioni, Amanda alikuwa ametulia ndani kwake huku akiwasiliana na mume wake ambaye ni Peter. Maana alimwambia kwamba yupo karibu kufika. Basi akasikia mume wake akigonga hodi. Ghafla tumbo lake lilianza kumuuma, na tena lilikuwa likimuuma sana kiasi kwamba alikuwa akishindwa kabisa kwenda kumfungulia mlango mume wake. Alianza kujikongoja pale kwa ajili ya kumfungulia mume wake mlango. Na Peter alipoingia tu pale ndani, Amanda alishtuka kuona damu zikianza kuchuruzika. Yaani pale pale mawazo yake yakahama kwamba mimba yake ilikuwa ikitoka. Yaani damu zilikuwa zikichuruzika katika sehemu zile za siri. Damu nyingi zilikuwa zikitoka kwa Amanda. Basi mpenzi msikilizaji, ni kitu gani ambacho kitatokea kwa binti Amanda? Kama tulivyomuona hapo, damu zimeanza kuchuruzika baada ya mume wake kuingia tu pale ndani. Nini tatizo? Mbona mambo yameanza kuwa mambo? Na huyu mwanamke ambaye anamtokea Diana mara kwa mara ni mwanamke wa namna gani? Huyo Kigagura huyo, mimi nimempa jina la Kigagura, mwanamke asiyekuwa na haya huyo, kuandikia wenzao sijui ndoa ya mashaka. Sio poa. Basi mpenzi msikilizaji, tukutane tena hapa kwenye sehemu ya 5 ya simulizi yetu Ndoa ya Mashaka. Hapa tumefika tamati ya sehemu ya 4. Na usisahau kwamba ulikuwa nami msimuliaji wako Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Kama wewe utapenda kupata mawasiliano yangu, basi nitafute kwenye nambari 0716 61 62 79. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza ndio umeingia hapa kwenye channel ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe. Bonyeza neno subscribe kwa ajili ya kupata simulizi nyingi ambazo zinazokuja hapa kwenye channel yetu ya Simulizi Arena. Basi tukutane tena kwenye kipande cha 5. Bye bye na siku njema.